Nakumbuka mwanangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba penye swali ndipo penye jibu, na penye jibu ni ishara ya kwamba swali lilikuwepo. Sasa katika maisha yetu ya kila siku kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakijiuliza maswali haswa ya kutaka kujua kusudi lao ni lipi katika maisha yao. Watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza maswali mengine ambayo sio sahihi kuweza kutusaidia kujua kwamba hivi kusudi langu ni lipi katika maisha yangu. Watu wengine wanakuambia kwamba kusudi ndio moja kati ya njia ambayo itakusaidia kuweza kupata furaha katika maisha yako. Na kuna wengine wanakuambia kwamba mimi nafurahia maisha yangu kwa sababu najua kusudi langu, lakini unajikuta kwamba wewe unashindwa kuelewa kwamba nitawezaje kujua kusudi langu? Ni maswali gani ambayo ni sahihi kuweza kujiuliza ili mwisho wa siku niweze kujua kusudi langu? Na mimi wakati mmoja nilikuwa najiuliza maswali haya ya kwamba ni maswali gani ambayo naweza nikajiuliza yaweze kunisaidia kujua kusudi langu? Ni vitu gani ambavyo napaswa kuweza kufanya ili mwisho wa siku niweze kujua kabisa kwamba hapa sehemu nilipo sio sahihi katika maisha yangu, au napoteza muda katika kufanya jambo fulani katika maisha yangu. Na kuna wakati mmoja katika harakati zangu za kuweza kusoma vitabu niliweza kujifunza kwa bwana mmoja anayetambulika kwa jina la John Maxwell, na imani watu wengi tumekuwa tukisoma vitabu vyake. Kuna vitabu vingi sana ambavyo John Maxwell ameshaviandika, na ina imani watu wengi tumebadilisha maisha yetu kutokana na kujifunza kwa mtu huyu. Lakini vile vile mimi katika kujifunza kupitia mtu huyu John Maxwell, kuna maswali 6 ambayo John Maxwell anapenda sana kuweza kuyasisitizia kwa watu waweze kujiuliza ili mwisho wa siku waweze kugundua kusudi katika maisha yao. Na kwa wale ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kusoma kitabu changu cha Mwongozo katika Mafanikio, peji ya 94 mpaka 96, nilijaribu kuweza kuelezea zile point kwa undani zaidi ambazo John Maxwell aliweza kutoa katika maswali aliyokuwa nayo. Yaani nimechukua maswali lakini nikakuelezea kwa undani na kwa urahisi jinsi maswali yale yanavyoweza kusaidia kujua kusudi lako au kutambua kusudi lako. Kwa kama umesoma kitabu hiki, ina maana utakuwa ni shahidi wa kitu hiki ambacho nakiongea. Kwa kuanzia kwenye peji ya 96 mpaka peji ya 98 mpaka 96. Utajifunza katika topic ambayo nimeandika kwamba maswali ambayo John Maxwell anakushauri ujiulize ili uweze kugundua kusudi lako. Sasa wewe ambaye inawezekana hukupata nafasi ya kusoma kitabu hiki cha Mwongozo katika Mafanikio, unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba John Maxwell alikuwa ana maswali gani, au alisema maswali gani, au alishauri maswali gani ambayo mtu unapaswa kuweza kujiuliza ili mwisho wa siku uweze kujua kusudi lako. Naomba unisikilize kiumakini sana katika presentation ya siku ya leo, kwa sababu miaka nenda rudi inawezekana unahangaika katika tatizo hili la kuweza kugundua kusudi lako, kwa sababu katika maswali haya 6 hakuna swali hata moja ambalo umeshawahi kujiuliza katika maisha yako. Na mwisho wa siku unajikuta kwamba unaingia kwenye kufanya vitu ambavyo vinakufanya ni unakuwa mtumwa, vinakufanya ni kwamba unakosa furaha katika maisha yako, ni kwamba unakuwa ni mtu wa sukuma siku ziende na ufurahii maisha yako. Hebu naomba tujaribu kupita katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, nikusomee kwa umakini kabisa uweze kuelewa kwamba John Maxwell aliongelea nini haswa katika maswali haya 6 ambayo anatushauri tuweze kujiuliza ili mwisho wa siku tuweze kugundua kusudi letu. Katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio nilisema kwamba kwa kipengele hiki nitaenda kushirikisha baadhi ya mambo. Kwa kipengele hiki nitaenda kushirikisha baadhi ya mambo ambayo mwalimu na mwandishi John Maxwell anakuelimisha ili kugundua kusudi lako. Kumbuka kitu kimoja kwamba kujua kusudi lako ndicho chanzo cha furaha na amani katika maisha yako. Huwezi kusema kwamba maisha ni magumu kama unajua kusudi lako. Changamoto zipo, lakini ugumu ni giza ambalo unajiwekea kwa mbele kutokuona kile ambacho ni wewe ulivyo na jinsi unavyotakiwa kupata kile ambacho hujakipata leo. Safari ya kujua kusudi lako sio rahisi. Ndio maana sio kila mmoja anatambua kusudi lake, na mwisho wa siku wengi huishia kulalamika na kuyumba huku na huku kujitafuta. Sasa ni maswali gani ambayo John Maxwell anasisitiza kujiuliza na kujijibu kwa makini ili uweze kujua kusudi lako na kitu ambacho unakipenda pia? Naomba nirudie, ni maswali gani ambayo John Maxwell anasisitiza kujiuliza na kujijibu kwa umakini ili uweze kujua kusudi lako na kitu ambacho unakipenda?
Swali la kwanza ambalo John Maxwell anasisitiza sana mtu kuweza kujiuliza na kujijibu kwa umakini katika maisha yako ili uweze kugundua kusudi lako ni kwamba unapenda unachokifanya sasa hivi. Na kama kitu unachokifanya hakikupi nguvu na utendaji kazi kwa ubora zaidi mpaka ulazimishwe, jua hicho kitu bado sio chako. Ukiona kwamba ndani yako kitu ambacho unakifanya unafanya kwa kusukumwa, ni kwamba hauna ile nguvu kazi au jitihada ya ndani kuweza kufanya kile kazi, uweze kufanya kazi na ufanikishe katika kusudi ambalo umeweza kupewa kuweza kulikamilisha katika kazi yako, jua kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Inawezekana kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Kwa swali la kujiuliza, je, unachokifanya leo hii ni unakipenda? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, ungependa kufanya kitu gani? Hebu jiulize. Labda umegundua kwamba hupendi kazi ambayo unaifanya, au umegundua kwamba kazi ambayo unaifanya ni upo pale kama mtumwa, lakini haupati self satisfaction katika maisha yako. Hakuna ndani yako unajihisi kama kuna utupu fulani ambao bado hauja be covered. Sasa hebu jiulize, ungependa kufanya kitu gani? John Maxwell anasisitiza kuhusu kuangalia uwezo uliokuwa nao pamoja na hamasa ulionayo pia. Mwandishi huyu John Maxwell anatuambia kwamba ukiwa katika kitu ambacho unakipenda kinakupa nguvu na uwezo wa kufanya kitu kwa ubora zaidi. Anazidi kusema kwamba mtu mmoja mwenye kufanya kitu kimoja anachokipenda ni bora zaidi ya watu 99 ambao wanafanya vitu kwa hulka au kwa kuvutiwa tu. Jukumu ni lako la kujiangalia na kujichunguza ndani yako, kiu yako iko wapi. Usijali na usihofu kuhusu kelele za watu, lakini sikiliza kiu iliyoko ndani yako na chukulia hatua katika maisha yako. Swali la tatu, unaweza kufanya kile ambacho unapenda kukifanya? Baada ya kujiuliza swali la pili, ungependa kufanya kitu gani? Lakini swali la tatu, unaweza kufanya kile ambacho unapenda kukifanya? Kile ambacho umejiuliza na kusema kwamba mimi napenda kufanya kitu fulani. Je, unaweza kufanya kile ambacho unapenda kukifanya? Sasa hapa mwandishi anakuondolea kinagobaga baada ya kugundua vitu ambavyo unavipenda. Kwanza kabisa unatakiwa kujua tofauti ya unachokitaka na kipi uko vizuri ukifanya, lakini pia lazima ujue kitu ambacho kinakupa utoshelezi ukikifanya. Utoshelezi ni kile kitu cha ndani. Unapofeel kwamba kuna gap fulani bado liko ndani yako, kuna utoshelezi ambao bado haupati ndani yako, ina maana lazima kuwe kuna doubt na kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Ndio maana mwandishi anamaliza kusema kwamba ufunguo wa mafanikio na kutimiza kusudi lako ni kutambua uwezo wako wa kitofauti, kuwa na nidhamu ya kuendeleza utofauti wako na kujua sehemu gani unatakiwa kuutumia. Naomba usikilize kwa makini hapa John Maxwell na jinsi anavyotuambia. Anasema kwamba ufunguo wa mafanikio na kutimiza kusudi lako ni kutambua uwezo wako wa kitofauti, kuwa na nidhamu ya kuendeleza utofauti wako na kujua sehemu gani unataka kuutumia. Hapo ukisoma kwa makini, licha ya kwamba kujua kwamba unaweza kufanya jambo fulani au unaweza kufanya kitu fulani ambacho umesema kwamba mimi nakipenda, lakini ni lazima uweze kutambua uwezo wako kitofauti, uweze kuwa na nidhamu, uweze kuendeleza ule tofauti ambao umejiona kwamba unao, na ujue pia ni sehemu gani ambayo unapaswa kwenda kutumia ule tofauti wako. Kwa sababu unaweza ukajua uwezo wako wa kitofauti, unaweza kuendeleza kitu chako, unaweza kuwa na nidhamu, lakini kama hivi vitu vyote ukaviweka katika mazingira ambayo sio sahihi, ni lazima usipate mafanikio ambayo unahitaji kutokana na kitu ambacho umegundua au kutokana na tofauti ambayo umeweza kugundua unao. Zingatia sana hilo. Swali la nne, unajua sababu za kutaka kufanya unachotaka kukifanya? Unajua sababu za kutaka kufanya au unajua sababu ya kutaka kufanya unachotaka kukifanya? John Maxwell anasisitiza kuwa makini kwa kuwa na sababu ya kutaka kufanya kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ujue nini zao la kitu ambacho unataka kukifanya. Mfano, unaweza kufanya unachotaka kukifanya kwa sababu unaona ndani yake kitu ambacho unataka kukifanya maisha yako yatabadilika na utaweza kuwa na vitu ambavyo unataka kuwa navyo katika maisha yako na kadhalika.
Namaanisha kwamba uwe na sababu ya zao la safari ulionao katika maisha yako hata kabla kuanza. Na ndio hii nilikuwa naongelea kwenye maada ya aina mbili za uthubutu. Uthubutu wa fikra, alafu hautendi, au na uthubutu wa kutenda, na uthubutu wa fikra na uthubutu wa kutenda kimatendo. Sasa katika safari yako, uthubutu wa kuweza kufanyia kazi jambo lote ulilokuwa nalo kabla hata hujalianza, ni lazima uweze kuwa na vision ya jambo lako. Unajiona wapi kwa jambo ambalo unataka kuweza kulianza? Hapo ndo motivation ya chochote kile kinapatikana. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya chochote kile bila kuwa na vision ya kitu ambacho anakifanya. Unajiona wapi kwa kitu ambacho unakifanya? Au unajiona wapi, au unaona wapi kitu chako kitakupeleka sehemu fulani? Au unaona wapi kwamba kitu ambacho unakifanya kitakufikisha katika maisha yako? Ni vision gani ambayo unayo? Kwa hiki ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana sana. Unajua sababu ya kutaka kufanya unachotaka kukifanya? Ile unajua sababu ya kutaka kufanya unachotaka kukifanya ni una picha gani juu ya kitu ambacho unataka kukifanya? Au unajionaje tofauti na sasa hivi kwa kitu ambacho unataka kukifanya? Unajiona wapi utakapoanza kufanya kitu ambacho unataka kuanza kukifanya? Kuwa na sababu, na sababu yako ijengee picha, naamini katika ile picha. Swala tano, unajua cha kufanya ili uweze kufanya kile unachotaka kukifanya? Unaweza kujua unachotaka kufanya, lakini usijue unatakiwa kufanya nini kwa kile ambacho unataka kukifanya. Sijui kama utakuwa umenielewa hapa. Sikiliza sasa mwandishi jinsi anavyotushauri hapa. Sikiliza John Maxwell anavyotuambia pia. John Maxwell anatuambia kwamba kabla kufanya kitu ambacho unataka kukifanya, kuna mambo ambayo lazima uyafanye kama maandalizi ili uweze kwenda salama katika hatua zako. Kwa maana nyingine pia ni sawa na kusema kwamba ni hatua gani za mwanzoni ambazo unataka kuzichukua kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Mfano, mwandishi anasema kwamba, au John Maxwell anasema kwamba inabidi ujitambue, cha kwanza. Cha pili, lazima uamue kuchukua hatua kwa sababu hakuna anayeweza kutimiza kitu bila kuanza. Tatu, jua ni wajibu wako katika kuhakikisha kwamba jambo lako unatimiza. Unajua cha kufanya ili uweze kufanya kile unachotaka kukifanya. Nimejua nataka kuwa mwandishi, lakini unajua ni vitu gani vingine ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya kusudi uweze kuwa mwandishi? Nataka kuwa motivation speaker. Unajua ni vitu gani vingine ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya kusudi uweze kuwa motivation speaker? John Maxwell anasema cha kwanza inabidi ujitambue. Cha pili, lazima uamue kuchukua hatua kwa sababu hakuna anayeweza kutimiza kitu bila kuanza. Unaweza kusema mimi nataka niweze kuvuna magunia 100 ya mahindi, lakini hauwezi kuvuna magunia 100 kwa mawazo. Utavuna magunia 100 kwa kuanza kwenda kulima. Kwanza utambue kitu ambacho utaweza kukifanya na ujitambue mwenyewe. Lakini vile vile lazima uamue kwenda shambani, na sio tu uende shambani, ulime, ufanye hatua zote ambazo zinahitajika kufanyika shambani, na upande pia, na uwe na uangalizi mzuri katika shamba lako kusudi uweze kupata yale matokeo ambayo unahitaji. Lakini jua kwamba ni wajibu wako katika kuhakikisha kwamba jambo lako unatimiza. Sio wajibu wale ambao umewaajiri, sio wajibu wa yule ambaye ameweza kuajiri kwamba anapaswa kuweza kuangalia unafanikiwa. Ni wajibu wako kuweza kuhakikisha kwamba jambo ambalo unataka kuweza kulianza kulitimiza unalifanikisha. Kama ni kusudi lako umeligundua, jua sio wajibu wa watu wengine. Na hii ndio hii inakuja kwamba kwa sasa hivi kuna watu wanafanya shughuli zao kwa sababu ya likes, kwa ajili ya comment, kwa ajili ya kusifiwa na vitu vingine. Hivyo vitu haviwezi kuwa ni kwamba hamasa kubwa sana ya kufanya ufanikiwe katika jambo lako. Hamasa kubwa ni wewe kwanza. Sio wajibu wa watu wengine kusupport jambo lako liweze kutimia. Wajibu wako kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba ndani yako unaona mafanikio ya kitu ambacho unakifanya. Kwa kufanya vile, utafanya kitu kwa ubora ambao hautalazimisha wengine waje kukusaidia uweze kufanikisha jambo lako. Wengine wanataka kuweza kujiunga kukusaidia kuweza kukamilisha kitu ambacho utaweza kukifanya. Don't wait for likes, subscribers, followers, add friends and etc. Jua jukumu la kwanza kabisa ni wewe, sio followers wako. Jukumu la kwanza kuweza kufanikisha jambo lako lolote lile ni wewe, sio followers wako, sio subscribers wako na kuendelea. Kwanza ni wewe, alafu ndo wanafuatia wengine. Swala sita, Swali la sita nasema kwamba unajua watu ambao wanafanya kitu ambacho unataka kukifanya? Swali zuri sana. Unajua watu ambao wanafanya kitu ambacho unataka kukifanya? Hii point hii ina maelezo mengi sana na mimi siwezi kumalizia yote. Nitakusomea kidogo. Kuna msemo mmoja anasema, ukitaka kufika salama sehemu unataka kwenda, uliza wanaorudi. Hata mwenyewe nilivyokuwa naanza motivation speakers, kwanza ghafla bin vu, nilikuwa na watu ambao nawaangalia, nilikuwa na watu ambao nawauliza juu ya vitu ambavyo wanafanya na mimi napenda kuweza kuvifanya kwa namna yangu. Nilivyotaka kuwa mwandishi wa vitabu, sikuanza tu ghafla bin vu. Nilianza kusoma vitabu vya wengine ambao ningependa kujifunza kutoka kwao. Niliuliza wengine pia ambao tayari ni waandishi walishanitangulia mimi. Nilipotaka kuanza YouTube channel, nilianza kwa kuchunguza, kuangalia wengine pia ambao wanafanya hizi shughuli, wanafanyaje, kuna advantage gani. Ndio maana hapa John Maxwell anasisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba unapata msaidizi wa kukuongoza kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika jambo lako. Mwandishi anasisitiza kwamba ukishapata mshauri wako katika safari ambayo umeshaanza, kuna mambo ambayo unataka kuhakikisha kwamba unafanya kwa makini. Mambo hayo yanaweza kuorodhesha yako sita, mambo sita. Na kwa leo naona kwa sababu ya muda ningependa niweze kuishia hapa, na utafute kitabu, soma kwa makini pia. Hapa nimesoma na kuweza kuelekeza, lakini ukisoma katika kitabu utaelewa vizuri zaidi. Lakini katika swali la sita, kwa kusisitiza kwamba unajua watu ambao wanafanya kitu ambacho unataka kukifanya. Kama nilivyokuwa nakuelezea, nilivyotaka kuanza motivation speaker, nilivyotaka kuweza kuwa mwandishi, in the same place lazima ujifunze kwa watu wengine. Ndio maana hapa nikakuanzia na msemo kwamba ukitaka kufika salama sehemu unataka kwenda, uliza wanaorudi, watakupa experience. Watakwambia unapokwenda utakutana na nini na ufanyaje pia, hali ikoje kule utakapofika. Vitu kama vile ni muhimu sana sana. Kwa mimi nikwambie kitu kimoja kwamba kusudi lako ni kwa ajili yako. Kipaji chako ni kwa ajili yako, lakini kusudi lako ni kwa ajili ya watu wengine. Lakini kusudi lako litakuwa kwa ajili ya watu wengine endapo wewe mwenyewe utajiona ndani ya kusudi ulilokuwa nalo. Endapo mwenyewe kusudi lako utalijenga kwa mafanikio ndani yako. Hivi unajua hauwezi ukafurahia kusudi ulilokuwa nalo na au watu wengine hauwezi kunufaisha kusudi ulilokuwa nalo endapo mwenyewe kusudi lako halikufurahishi ndani yako. Tunasema kwamba kipaji kwa ajili yako, lakini kusudi ni kwa ajili ya watu wengine. Lakini watu wengine hawawezi kunufaika na kusudi lako endapo kusudi ulilokuwa nalo haujajenga vizuri ndani yake. Kwa ni vizuri sana uweze kugundua kusudi lako. Ni vizuri kuweza kujiuliza haya maswali. Yatakusaidia sana kuweza kujua kusudi lako. Lakini tafuta kitabu cha mwongozo katika mafanikio. Na sikwambii hivi kwa sababu nataka uweze kununua kitabu, nakwambia kwa sababu nataka niweze kukusaidia uweze kunufaika na kitabu hiki. Chukua kitabu, soma, elewa kitu ambacho kimeweza kuandikwa ndani yake. Na kuna watu wengi sana ambao wameweza kusoma kitabu hiki. Kuna watu ambao kutoka mpaka nchi za nje, sio Tanzania tu. Kuna watu kutoka Burundi, kuna watu kutoka Kenya, kuna watu kutoka Ujerumani wanasoma kitabu hiki, na wengine kutoka USA nadhani, kuna USA pia wamechukua kitabu hiki na wanakisoma. Na kama utakuwa unafuatilia katika status zangu na kuonesha jinsi wanavyotoa shuhuda juu ya kitabu hiki. Kwa hiyo tafuta kitabu, kisome, shilingi 15,000 ni bei ndogo sana. Tafuta kitabu hiki kisome, tafakari kile ambacho nimeweza kufundisha ndani ya kitabu hiki. Kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza na kuweza kubadilisha maisha yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini naomba usiache kusubscribe katika channel yetu, share na watu wengine waweze kuungana na sisi katika familia hii ya YouTube. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.